Leo mazee Gachagua anasema ati one of the ways alikuwanga anatumia kujikeep safe time alikuwanga kwa gava ilikuwanga kutembea na wife wake. Unakumbuka day fulani alikuwa anasema ati NIS walikuwa wanataka kumpoison. So Gachagua penye wife wake anakujia ni ati kwa kibeti wife wake alikuwanga anamwekeanga chakula na maji. Na Gachagua anasema ati hiyo mtego ya kumpoison wakati ilishindikana, ndio maana saa hizi sasa unaweza sikia watu kama akina Betty Maina, huyo sasa ni MP ama ndio women rep wa pande ya Murang'a, akisema ati Gachagua awache kutembea na bibi yake. Na hiyo part ya bibi ujue ni ngori, ilifika mahali mpaka Gachagua anasema amri jeshi alimwambia mzee, sababu ya protocol, kila time wewe ukitokeanga na wife wako na mimi sina wife wangu, inaanza kukaa mbaya. Gachagua anasema ilikuwa ni ngori mpaka sasa ikafika mahali Dorcas alikuwa na have kuuliza ofisi ya Mama Rachel kama anatokelezea. Sasa ngori ilikuwa inakuja penye ofisi inamwambia atatokelezea, lakini Rachel mwenyewe kumbe ako maraundi zake, inakuwa hiyo day hatatokelezea. So Dorcas anatokelezea, alafu anaambiwa aende home. Ikafika day fulani mpaka Gachagua sana anasema ati mara mingi vile Dorcas alikuwa anaambia ngo aende home, kama ile day fulani ya AU ikilaunchiwa, saa vile Rao alikuwa anapatiwa sasa Kenya, anaambiwa sasa uta represent Kenya. Hiyo day Mama Ida ndio mwenye alifanya Dorcas asirudi, ati kwa sababu ofisi ya Mama Rachel iliconfirm ikasema atakuja. Kidogo kidogo wanakaa kaa kuingia hivi kwa meeting, watu wa protocol wanaanza kuambia Gachagua, we siwaambie wife wako arudi mtaani sababu Mama Rachel hajakuja. Ni noma mazee. But sasa hebu achana hiyo story ya wife, hata sio important sana. Mahali story important iko mazee ni ati Gachagua anasema story ya Albert Ojwang hii ni vile tu imeenda kwa public, yani hii ni vile tu hata makarau hawawezi explain vile imehappen ikaslip watu wakajua, lakini Gachagua anasema wale vijana wenye wamegenya so far under kila squad enye Gachagua anasema ni ya watu 101 wenye wameenda wakatrainiwa wakatafutiwa maganji hawa, mpaka Gachagua alikuwa anasema ati wanaokoteanga DIG 100M kila mwezi, kuanga ni very bad.